Kupartaje neno ambaye Mungu alitia kwa roho yangu. Safe nilipata hii neno tangia mwezi wa 6, ishapita kama wiki 3. Na teme yetu ya leo bila kukawia inasema Yesu ni yote ndani ya yote. Teme yetu ya leo inasema Yesu ni yote ndani ya yote. Ukiwa na Yesu uko na kila kitu. Ukiwa na Yesu uko na uponyaji. Ukiwa na Yesu vita ambayo yoyote inaweza simama mbele yako utaishinda. Ukiwa na Yesu kwenye wengine wanakufa wewe utaishi. Ukiwa na Yesu uko na utajiri, kwa maana Biblia inatuambia kwamba pesa, dhahabu na heshima ziko kwake. Ukiwa na Yesu wachawi wa kila aina wanaweza kusimama kukupiga vita, lakini hawatakuweza. Ukiwa na Yesu, kama uko na uhusiana na watu wabaya, Yesu yeye peke analetaka deconnection, watu wanakukimbia kwa sababu uko naye, na anaona ya kwamba sitaki mtoto wangu ni mperdre, sitaki mtoto wangu aingie katika mambo yenyewe hayafai. Unaweza kukua na watu unahusiana nao na unawaza kwamba ni Wakristo, kumbe ni wachawi, lakini Yesu analeta deconnection. Ukiwa na Yesu uko na kila kitu. Ukiwa ndani ya Yesu kila kitu kenye unahitaji tayari uko nacho, kwa sababu unaye. Ukiwa na Yesu uko na uzima. Ukiwa na Yesu hakuna obstacle yoyote itasimamaka mbele yako ukose kuishinda. Basi bila kukawia, tutasoma ndani ya kitabu cha Yohana 21:1-6. Tutasoma kwa jina la Yesu. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomasoni aitwaye Pacha na Nathanaele wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarifa upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Haleluya! Hizi ni habari zenye tunasikiaga kila siku. Tunaona siku ya leo watu wakikimbizana sana na mali. Kila mtu anataka apate, kila mtu anataka akuwe tajiri, kila mtu anataka akuwe na via liksi. Lakini siku ya leo nakuja kukuletea habari ya kukwambia ukiwa ndani ya Yesu kila unachokitaka, kila unachotaka uko nacho, kwa sababu Yesu ni yeye ambayo anavyo vitu vyote ambavyo ulimwengu mzima unahitaji. Tunasikia hizi ni habari za Petro na wanafunzi wakati ambayo Yesu alikuwa alishakufa. Hatujue kama walikuwa munini, walikuwa bako depayse, habajue tena cha kufanya. Balikuwa hawana tena hata nguvu ya kuomba, wanajua kwamba Yesu alishakufa na vyake haviko tena. Petro akawaambia wenzake, mie naenda kuvua samaki. Wengine wenye walikuwa pamoja nao wakamwambia Petro, tutaenda pamoja. Wakamfuata, wakaenda kuvua samaki. Kama vile Biblia inatuonyesha kwamba waliingia ndani ya chombo, walitafuta samaki usiku wote mzima, wasipate hata samaki moja.
Wakati walitoka chomboni, Yesu alikuwa iko pale. Na sasa alianza kutafuta samaki, biko wanazitafuta. Yesu alikuwa tu kuna waangalia. Yesu akamwambia, mkamate nyavu zenu, mkamate jarifa zenu, muzitupe tena ndani ya maji. Wakati yenyewe walitupa ile wavu yao ndani ya maji, waliweza kukokota samaki zenye hawakukuwa wanawazia. Hapa ndani ya hii verse piko somo kubwa ambayo tunataka tujifunze siku ya leo. Petro alikuwa ni mtu mwenye anazoea maji. Alikuwa deja na experience. Alikuwa mtu mwenye mbele Yesu amuite akuwe mtumishi wake, alimwambia hutavua tena samaki, utakuwa mfuasi wangu. Ni mtu mwenye anazoelea maji. Lakini walienda kuvua samaki wakazikosa usiku wote mzima, wasipate hata kipande moja ya samaki. Yesu anawatokea anawaambia hamna hata kitoweo. Aseme hakuna. Tulitafuta usiku wote mzima ila hatukupata kitu. Hawa watu kama kwenye walitoka, yawezekana kuwa hawakuomba hata jua ya kwenda kwao. Wakati walitoka waende kuvua, yawezekana hawakuweza hata kumuonesha Mungu, tunaenda kuvua, tutangulie mbele. Hapa Mungu Yesu alipenda wafunze ya kwamba kufanyikiwa na kubarikiwa haiko kwa sababu ya experience, haiko kwa sababu ya akili, haiko kwa sababu ya nguvu, haiko kwa sababu wewe unajua sana. Kufanyikiwa kwa mtu, mtu anafanyikiwa kwa sababu iko na Yesu ndani yake. Alipenda wafunze ya kwamba hakuna kenye mwanadamu anaweza kujipatia yeye peke yake kama Mungu akumupa. Hakuna kenye unaweza kujiongezea maisha yako kama Mungu akukupatia. Alipenda wafunze somo. Walitafuta usiku wote mzima, wakakesha ndani ya bahari, wasipate hata samaki moja, ijapokuwa ni watu wenyewe wanazoelea maji. Kumbe kama Yesu haiko ndani ya maisha yako, hauwezi kufaulu ndani ya hii dunia. Yesu kama haiko ndani ya maisha ya Mkristo, hakuna lolote lenye unaweza kujiwazia pasipo yeye. Hakuna lolote unaweza kuongezea mu maisha yako kama yeye hakuliruhusu. Ndio kwa maana teme ya leo nilisema ya kwamba inasema ukiwa na Yesu uko na kila kitu. Yeye ni yote ndani ya yote. Ukiwa na Yesu hauwezi kupungukiwa na kitu, kila kitu tayari uko nacho. Kumbe absence ya Yesu iliacha watu wakose samaki. Iliacha watu wakose samaki. Na yawezekana kuwa Petro alikuwa anajua hawezi kurudilia tena kazi ya Mungu. Misio ya kutumikia kazi ya Mungu inaisha. Vitu vyote vilishaisha, acha niende samu maisha yangu ya kawaida. Acha niende nifanye yale ambayo yananihusu. Lakini walitafuta samaki wasizipate, kwa sababu Mungu alipenda wafunze kitu. Mungu alipenda waeleweshe kitu. Mungu alipenda waoneshe ya kwamba kila kitu kiko chini ya uwezo wa mkono wake, na hakuna lolote mwanadamu anaweza kuongeza maisha yake wala kupunguza kama yeye hajaruhusu. Kwa nini sasa aliwaambia mlitupe jarifa lenu ndani ya bahari? Wakalitupa, alafu wakavua samaki zenyewe hawakukuwa hata wanawazia. Kwa sababu leo watu wanawazia wakipata ni kwa sababu ya nguvu zao, wakiendelea mbele ni kwa sababu ya nguvu zao, wakiendelea mbele wanafikiri ni kwa sababu ya akili zao, lakini haiko vile. Kama Yesu anakutosha eko mkono, hakuna lolote lenye unaweza kujiwezea. Absence ya Yesu iliacha wakose samaki. Na yawezekana kuwa sababu alitoka, abakumuonesha Mungu njia yao, abakumtanguliza Mungu mbele. Sisi tunaenda katika business fulani tutangulie. Sasa vile na wengine wanalamkaka tu busubuhi, hata kuomba ukuomba, wewe ule ulishaenda mu mipango zako. Unalamuka asubuhi unaenda kumasomo, au kuweza hata kumuonesha Mungu njia zako. Mimi naenda kumasomo, Mungu nitangulie. Unaweza, utaweza masomo kwa sababu ulijifunza, haiko vile. Unalamuka tu unaenda. Lakini ukiwa na Yesu, Yesu akiwa ndani yako, kila kitu uko nacho na huwezi kulia kitu na huwezi kupungukiwa na kitu, kwa sababu yeye ni yote ndani ya yote. Walivua samaki mpaka wakashangaa sana, huyu naye anatokea wapi? Mbona tulitafuta usiku wote mzima tukakosa? Unaweza kutafuta usiku wote mzima, unaweza kutafuta maisha yako yote mazima, kama una Yesu ni bure. Ni wangapi wanatafuta maisha wanapata, lakini pesa ze walipata zinawakufia bure. Pesa zenye walipata hazitafanya mipango yoyote, zinaisha mambo yasiyofaa na yasiyostahili, kwa sababu Yesu haiko ndani ya maisha yao, kwa sababu Yesu haiko. Ndio pale Biblia inasema, ndio maana mnatafuta na mupate, na hata mkipata mnatia ndani ya mifuko ya kutoboka. Lakini mwenyewe iko na Yesu, hata akipata kidogo atajua gisi ya kuigere na itafanyikiwa na itasaidia wengine. Tukiangalia kungambo ya vita, tukiangalia kungambo ya vita, tunakuwa na vita mingi sana katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa kimwili. Kushinda vita haiko kwa sababu unakuwa na nguvu wala unakuwa na uwezo. Ukisoma ndani ya habari ukisoma ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza 17:49, uangalie gisi Daudi aliweza kuangusha Goliati. Walitafuta gisi ya kumwangusha Goliati miaka za mingi sana. Goliati alitesaka wana wa Israeli miaka mingi sana. Lakini kwa sababu Sauli Mungu alikuwa kalisha mtoka, hakuweza kuangusha Goliati. Walipiganaka miaka za mingi na wakateseka mpaka wakatukana hata na Mungu wao. Kwa sababu Sauli roho wa Mungu alikuwa alishamtoka. Yesu hakukuwa tena ndani ya maisha ya Sauli. Lakini angalia Daudi alipokuja kupigana na Goliati, akamwambia Goliati, lakini Daudi akamwambia Goliati, wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi aliangusha Goliati na alijua tu moya, na vita ikaishia pale. Benye walipiganaka vita walipigana miaka na miaka, kwa sababu Mungu hakukuwa ndani ya maisha yao, hawakuweza kumshinda, hawakuweza kumua Goliati, na wakateseka miaka ya kutosha sana. Wafilisti wakaonea wana wa Israeli siku za kutosha, kwa sababu Mungu alikuwa tena haiko tena na Sauli, alikuwa haiko tena naye. Lakini Daudi kwa sababu alikuwa anajua siri ambayo iko nayo na Mungu. Daudi alikuwa iko rempli na Saint-Esprit. Mbele ya kuingia katika vita, akamwambia mimi nakujia kwa jina la Bwana, na utajua ya kwamba leo vita ambayo tunapigana leo haiko kwa ajili ya mkuki, silaha wala majeshi, lakini nakujia kwa jina la Bwana. Kushinda vita uvishinde kwa sababu uko na experience. Haushindi vita kwa sababu uko na nguvu wala wewe unaweza. Ingelikuwa ni experience wala nguvu, Sauli angeweza kumua Goliati. Lakini kwa sababu Yesu hakukuwa ndani ya maisha yake tena, ilikuwa nguvu kusema yeye amwangushe Goliati. Tunapata ushindi wakati tunakuwa na Yesu. Hata vita ya aina gani tuinukie, haiweze kutushinda kama Yesu yuko pamoja na sisi. Tunaona Goliati, tunaona Daudi mbele ya kumwangusha Goliati alitanguliza Mungu mbele. Lakini cha ajabu leo sisi kama Wakristo tunaingiaka ndani ya vitu bila kumuuliza Mungu, na ndio pale ambapo tunashindwa. Unalamuka tu wewe ule ulishavumbuka, unaingia mumu yako, haukuuliza Mungu. Daudi alitia Mungu mbele akasema, leo nitakuangusha kwa jina la Bwana majeshi, Mungu wa Israeli, ambaye ulitukana majeshi yao, leo niko na kuangusha. Akumshinda kwa sababu ya nguvu, akumshinda kwa sababu ya experience, akumshinda kwa sababu alikuwa alisoma sana. Kwa sababu watu wenyewe walisoma wanachanganyikiwa ndani ya vitu vya Mungu, kuanzia ya kwamba wataweza kwa sababu wao walisoma sana, wataweza kwa sababu wao wanajua sana. Lakini Daudi alimwangusha Goliati na alijua tu moja, Hakutumikisha hata nguvu zozote, hakutumikisha hata expert, hakutumikisha hata silaha. Jiwe moja aliweza kumwangusha Goliati. Kumbe na wewe ukikuwa pamoja na Mungu, hakuna obstacle yoyote inaweza kukushinda. Ukikuwa na Mungu, hakuna puissance yoyote inaweza kuresiste mbele yako. Ukikuwa na Mungu, hakuna mtu yoyote anaweza kukuangamiza. Hakuna maradhi yoyote inaweza ikakutesa ukikuwa na Mungu. Daudi alimkujia Goliati kwa jina la Mungu. Tukiangalia pointi ya pili hapa, Hesabu 23, 22, 23. Tunaona gisi wana wa Israeli walikuwa wakikaa kando ya bahari, walishavuka. Lakini wachawi wakainuka ili waende walaani taifa la Bwana. Lakini kwa sababu watu wa Mungu wanajulikana na Mungu, hakuna kibaya chochote kinaweza kufanyika maisha ya mwanadamu kama uko pamoja na Mungu. Balaki na Balaamu wakasikilizana, bakapatana ili waende waangamize taifa la Mungu. Lakini walipokuwa ndani ya njia, punda anamtokea Balaamu kumustopee, kumuuliza Balaamu, uko naenda wapi? Uko naenda wapi? Mbona lile ni taifa lenyewe lilishabarikiwa? Wewe uko nani mwenye unaweza enda kulaani lile taifa? Tunaona combien de fois Mungu anateteaka watu wake, combien de fois Mungu anapiganiaka watu wake. Mungu anarete punda, anamwambia Balaamu, hakuna kwenye uko naenda. Wale watu tayari wamebarikiwa, hauwezi kulaani taifa ambalo limebarikiwa. Tunaona mara ngapi Mungu anatutetea, mara ngapi Mungu anatupigania. Ndio maana nilisema kwamba tukiwa na Yesu tuna kila kitu. Walifanya madhabahu, walifanya njama zao zote za kuweza kuangalia jinsi wanaweza kuconvaincre Mungu pour que waweze kulainia Israeli, lakini haikuwezekana. Balifanya madhabahu mara 7, ukisoma ndani ya ile chapitre, madhabahu ilifanyika mara 7 ili walainie taifa la Israeli. Lakini Mungu anaendelea kuconfondre Balaamu na Balaki. Akaambia, muko wa nani nyie kwenda kulainia taifa lenyewe lilishabarikiwa na Mungu? Kumbe ukiwa na Mungu, Mungu anaweza akakutetea kwenye wewe ujue. Bali kwa wanaikala kwenye wako, lakini hawajui wenye viko vinapitikana katika ulimwengu wa roho. Hawajui wenye Mungu yuko anawatetea, hawajui wenye Mungu yuko anawapigania. Ndio maana nasema siku ya leo Mungu atusaidie. Tujue kwamba kama tuko na Yesu ndani ya maisha yetu, tujue tuko na assurance de vie. Lakini wakati tunamkosa Yesu ndani ya maisha yetu, hatuna ile protection, hatuna ile assurance. Wengine wanajivunia maassurance zenye wanalipa, lakini assurance ya kweli ni Yesu. Bali taka enda kuangamiza taifa lenye alikuwa na probleme nao, lakini Mungu alisimama, Mungu alipigana, Mungu alijadiliana na Balaamu na yale alitaka kufanya ya kufanyika, kwa sababu Israeli deja ni taifa ambalo linajulikana na Mungu. Tukiwa na Mungu hakuna kitu chochote kinaweza kutuzuru, hakuna mtu yeyote anaweza kusimama mbele yetu. Tukiwa na Yesu kila kitu tunacho. Tukiangalia pointi ya tatu ndani ya kitabu ya Mathayo 9:18-21, tutaona habari za mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Alienda kuwaganga, alikimbia huku na kule akitafuta uponyaji asiupate. Yawezekana kuwa uko mgonjwa, eske sasa unakunywa dawa, unatiaka Mungu mbele ya zile dawa zako? Kwa maana unaweza ukakunywa dawa, dawa zisikuponye kama Mungu haiko ndani ya maisha yako, kama Yesu hayamuinvolve ndani ya probleme zako. Wengine wanaendaka tu farmasi, waligonjwa, naenda tu ananunua dawa na kunywa. Huyu mwanamke alikunywa dawa panda 12 ans asipokee guérison. Lakini wakati yenyewe alisikia Yesu anapita, akasema nikigusa tu pindu la vazi lake nitapona. Huyu mwanamke akapokea uponyaji bila operation, bila kitu chochote. Akamwambia tu uende, imani yako imekuponesha. Kumbe tukiwa na Yesu ndani yetu tuna guérison totale ndani ya maisha yetu. Tukiwa na Yesu ndani ya maisha yetu hakuna magonjwa yote yanaweza katuzuru. Huyu mwanamke aliteseka miaka 12.
Mpaka wakachoka mfamilia yake, abajue wafanye nini, abajue wamsaidie namna gani. Lakini Yesu alipogusa pindu la vazi la Yesu akapata gerizo. Kumbe tukiwa na Yesu tuna uponyaji bila hata kungoja kwenda kwa daktari. Maana hata daktari akutunze, kama Mungu yatia yako mkono hauwezi ukapona. Hata ukunywe vidonge vya aina gani, kama Yesu hayakutia kwa mkono hauwezi kupokea uponyaji. Utaangalia ingine pointi hapa inasema ya kwamba hapa hapa maisha Pitre, Yesu yeye ni ufufuo wa uzima. Alikutana hata na mufu, mwanamke akilia juu ya mtoto wake. Yesu akamwambia usilie, maana yule mtoto wako ni mzima. Kumbe tukiwa na Yesu, vyenye vilikufa ndani ya maisha yetu vinaweza vikafufuka. Tukiwa na Yesu, vyenye viliharibika vinaweza kuwa vizuri. Tukiwa na Yesu, vyenye vilipotea tunaweza tukaviona tena. Tukiwa na Yesu, miaka yetu yote yenye ililiwaka na nzige anaweza akairudisha kusiku moya. Tukiwa na Yesu, mateso yenye ulitesekaka miaka na siku, Mungu anaweza kaikurudisha kusiku moya. Maana kusiku moya alishangaza mitume, kusiku moja alishangaza hawa watu wenyewe walienda kutafuta samaki wakazikosa. Yesu alikala pembeni. Kumbe wakati tunapomtia Yesu, tunapomtia Yesu pembeni, tunaacha maisha yetu yahangaike. Tunapomtia Yesu kando, tunaenda nakimbia mumakazi, tunaenda tunakimbia mumashifti, tunaenda tunakimbia sijui wapi, tuna metre maisha yetu en danger. Mtu tu analamuka alishavumbuka, njoo ule kukazi. Unalamuka tu unavumbuka, njoo ule kwa hospitali. Unalamuka tu unavumbuka, njoo ule kwa masomo. Au kutanguliza Mungu mbele ya mipango yako yote. Njoo kwa maana leo tuko tunaona hata makuple za mingi zinaribika kwa sababu mbele walianza vitu vyao, hawakutia Mungu, hawakuinvolve Mungu ndani ya probleme zao, hawakutia Mungu akue au centre ya vitu vyao. Unaona tu watu walianza mamariage, mnafurahi, ilishafika kama miezi ngapi, wala ile ile siku tu mariage inakufa kwa sababu hawakukuwa na Yesu ndani yao. Lakini kama walikuwa walitanguliza Yesu, ile mariage itaikala na itadumu kwa sababu walianza kumtanguliza Yesu katika maisha yao. Kumbe kumkosa Yesu ndani ya maisha yetu, tunakosa miujiza. Kumkosa Yesu ndani ya maisha yetu, tunakosa kila kitu ambacho kingeweza kutusaidia. Maana tunaona watu waliteseka miaka za mingi wakitumikisha nguvu zao na kuanzia watafaulu. Kufaulu ya mwanadamu haiko juu ya nguvu wala experience. Kuwa wachawi na walozi haiko kwa sababu ya nguvu wala experience. Ni kwa sababu Yesu anakuwa iko ndani yako. Ni kwa sababu Yesu anakuwa iko pamoja na wewe. Ndio sababu wachawi na warozi hawawezi kuresist mbele yako. Ndio pale Maria chapitre inasema ya kwamba uchawi na urozi hautaingia katika Israeli. Watakuwinda, watakupiga vita usiku na mchana, lakini Yesu yuko na protege. Na hata akiruhusu waingie hawatakuua na hawatakufanya kitu kwa sababu Yesu iko ndani ya maisha yako. Tunaona Abrahamu. Abrahamu alikuwa ni mtu wa Mungu. Alikuwa ni mtu anaishi maisha ya kumwogopa Mungu. Aliishi maisha ya kuwa mcha Mungu maisha yake tangia Mungu alimuitaka. Wakati Mungu yuko anaenda kulunguza Sodoma, Mungu anaangalia anasema nimfiche Abrahamu hili jambo. Mungu anasema hapana, sitamfisha Pastor Theo hili jambo. Acha nimfunulie kwamba kuna jambo baya linaenda kutokea kule Kongo. Kuna jambo baya linaenda kutokea kule Kampala. Kuna jambo linaenda kutokea fasi fulani. Porque Pastor Theo asimame na aanze kujadiliana na Mungu kwa ajili ya familia yake. Tukiangalia yale ambayo Mungu anatenda mu watu wake ni mengi sana. Anaachilia Saint Esprit kukurevele vya mbali na vya karibu, na anakuonesha watu wenye viko barakia kukuavance kwa sababu uko ndani ya Yesu.
Wenyewe hawana Mungu wanaperdre vitu vya mingi, wanatembea kama vipofu, wasijue walitoka wapi na wanaenda wapi. Kumbe kukua ndani ya Yesu tunakuwa na security, tunakuwa na protection, tunakuwa na guérison, tunakuwa na kila kitu. Wenyewe hawana Mungu, walishakaacha Mungu zamani, wanaona kwamba kukua ndani ya Yesu ni ujinga na ni upumbavu. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye umeona ya kwamba hauwezi kutembea na Yesu, unaperdre vitu vya mingi. Tukiwa na Yesu, COVID-19 itakuwa ni ile sans effet ndani ya maisha yetu, kwa sababu yeye iko au-delà ya COVID-19. Yesu iko au-delà ya magonjwa, iko au-delà ya umasikini, iko au-delà ya vitu wenyewe unatafuta, iko au-delà ya mariage unatafuta miaka na siku.
Amen.
Akiwa ndani ya maisha yako atatenda kila kitu ambacho kenye unahitaji.
Amen.
Lakini kitu cha kwanza nataka umweke yeye mbele. Umweke yeye mbele ya kila kitu. Wakati unaingia ndani ya kitu, mutie yeye mbele. Unaona wengine wanaamka tu kusuluhisha wakisha gari. Sawa vile Balaamu na Balaki walishapanda mupunda yao, wanaenda wanafika mbele, malaika na bazuia. Malaika na bazuia juu walienda mumisio yenye haiko yao. Balienda kuvuruga plan ya Mungu. Malaika na bazuia wanawatilia kale moya kuna komuko munaenda. Kumbe tukiwa ndani ya Yesu, gari zetu, nyumba zetu, watoto wetu, konte zetu zitakuwa protege. Lakini tusipokuwa ndani ya Yesu, tutajikutana tunajiletea problem. Kumkosa Yesu ni kukosa muujiza. Kumkosa Yesu unakosa kila kitu kenye wengine wako wanaenjoy nacho. Wengine wanaweza wakitia nguvu zao kutumika sana ndio watapata sana. Tukitia nguvu sana tutapata sana na tutapata vya mingi. Bana vipata lakini viko vinaenda ndani ya mfuko wa kutoboka. Sawa na vipata na bana Yesu. Utasikia kule shangazi aligonjwa, mtoto wa binamu alikufa, mtoto ana tena wewe mtu mmoja huko unaletea wale watu problem kwa sababu hauna Yesu. Lakini ukikuwa na Yesu, pesa zako hazitakuwa gaspiller munjia yenye I make sense. Pesa yako itafanya vitu vikubwa. Pesa yako wewe peke utakaa unasema kweli nilifanya vitu, kwa sababu Yesu yuko ndani yako, iko na kuongoza ndani ya kila kitu. Ona gisi aliwatokea wakawaambia, mutie tu jarifa lenu tena ndani ya maji. Wakalitia bila hata kudiskite, walibulula samaki. Walibulula samaki kwa sababu pesa, dhahabu, heshima, utukufu zina yeye. Tunaona hapa ndani ya kitabu ya Zaburi 37 mstari wa 5 iko nasema ya kwamba umkabidhi Bwana njia zako, umtumainie naye atatenda. Mara mingi hatukwake tunamkabidhi Bwana njia zetu. Hatukwake tunataka hata kukonsulte Mungu saa vile Wakristo, saa vile watumishi, saa vile wajakazi. Lakini hapa Daudi alipitia ndani ya mambo mengi sana na alivivre mateso ya kila aina, lakini hapa alijifunza mambo mengi. Eti umkabidhi Bwana njia zako, umtumainie naye atatenda. Tusikuwe tu tunatoka toka tunaenda sasa venye balitoka tu wanaenda kuvua samaki. Yawezekana kwa tu walilamkaka asubuhi wanaona hapa, acha tu tulamuke twende tu kusamaki, hakuna vingine. Hawakuombaka. Juu Biblia ituonesha hapa sema waliombaka before waende kuvua samaki. Biblia ituonesha ya kwamba walianza kukonsulte Mungu, hawakumkonsultaka Mungu. Ndio maana Yesu wakati walikuwa huko wanatafuta wanakosa, kwenye wengine wiko wanapata, yeye alikala kwanza pembeni awaangalie kwanza nguvu zao na akili yao kama itawapatia. Lakini experience ya kuwapatia kitu, nguvu zao hazikuwapatia kitu. Kumbe Yesu tu ndio anaweza kutupatia vile ambavyo ulimwengu haikutupatia. Yesu anaweza kutupatia vitu ambavyo hatukutokea hata yasho. Tunaona hapa gisi walipoingiza jarifa lao ndani ya maji, hawakutumia nguvu zao mingi, kwa sababu Yesu alikuwa deja iko pale. Tukiwa ndani ya Yesu tutapata kila kitu. Tukiwa ndani ya Yesu hatutababaika, hatutakuwa na pupa ya maisha, kwa sababu tunajua kwamba vyote tunavyo. Tuko na ule ambaye iko na kila kitu ambacho ulimwengu unahitaji. Tukiwa naye hatutapungukiwa na kitu. Tukiwa naye Tutatosheka na yale ambayo anatupatia na tutatembea nayo polepole. Tukiwa naye hatutakuwa na pupa. Tukiwa na Yesu ndani ya maisha yetu, uponyaji tunao, baraka tunazo, revelation tunazo. Hakuna kile kitatufikia kama yeye atujulisha. Tukiwa na Yesu, tujifunze kumkabidhi Yesu njia zetu. Tujifunze kumkabidhi Yesu hata kazi zetu. Utaona tu mtu analamka shenda kukazi, ile kazi yako unaiombeaka. Mbona unaweza fika tu mkazi wanakuambia fulani kazi inaisha. Leo kazi inaisha, unaangalia kosa ni nini au unakosa. Lakini kwa sababu mtu mwana anakosekana ndani ya vinyoko nafanya, unaona tu vinakufa tu. Tukiwa na Yesu, baraka zetu zitaandire kabisa. Siku zote tutakuwa tu tunafurahi. Siku zote tutaishi maisha raha. Siku zote tutaishi maisha ya kutosheka. Siku zote tutaishi bila kufanya concurrence na mtu. Unajua niko na Mungu. Ule mwalipatia ule na mimi atanipa. Ule mwalitendaka jana na leo kwangu atatenda. Kumbe.